Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nchi yetu imekuwa na utaratibu wa kujenga misingi ya uongozi kuanzia ngazi ya nchi, kuanzia ngazi ya chini ili kuwezesha serikali kuwafikia watu wake katika kutekeleza masuala mbalimbali ili kufikia azma kubwa katika kuleta maendeleo endelevu. Mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika nchi yetu. Uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa mwaka 2024 unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024. Kazi za msingi zilizokamilika mpaka sasa ni pamoja na kuandaliwa kwa kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na miji. Mwongozo wa elimu ya mpiga kura na mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea kutolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi mengine ya uchaguzi yapo katika hatua za ukamilishaji ambayo yanajumuisha kutangaza orodha ya maeneo ya utawala, uhakiki wa vituo vya kupigia kura awamu ya pili na manunuzi ya vifaa vya uchaguzi. Kwa sasa mamlaka husika zinaendelea na utoaji wa elimu ya mpiga kura kupitia vyombo vya habari, mabango na mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa msingi wetu wa maendeleo unaanzia katika ngazi hii, ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu kuhakikisha kwamba tunatumia fursa ya mikutano yetu tuwapo majimboni, wasanii na vyombo vya habari katika kutoa hamasa ya umuhimu wa wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Aidha, niendelee kuwasisitiza Watanzania wote kuwa tayari na kutimiza haki yao ya kikatiba kwa kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 16 na kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, zoezi la uboreshaji wa daftari linatekelezwa katika awamu mbili, kati ya uchaguzi mkuu mmoja uliokamilika na siku moja kabla ya uteuzi wa mgombea wa uchaguzi mkuu unaofuata. Mtakumbuka tarehe 20 Julai 2024, awamu ya kwanza ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ilizinduliwa mkoani Kigoma. Uzinduzi huo ulienda sambamba na kuanza kwa mzunguko wa kwanza wa uboreshaji wa daftari katika mikoa mitatu ya Kigoma, Tabora na Katavi. Zoezi hili linafanyika kwa siku 7 kwa kila mkoa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa tume imekamilisha zoezi la uboreshaji wa daftari katika mikoa 7 ya Kigoma, Tabora, Katavi, Kagera, Geita, Mwanza na Shinyanga. Aidha, kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 10 Septemba 2024, uboreshaji wa daftari unaendelea katika mikoa ya Mara, Simiyu na sehemu ya mkoa wa Manyara katika halmashauri za wilaya Babati, Hanang, Mbulu na mji wa Babati. Zoezi hili linaendelea katika mikoa mingine kulingana na ratiba iliyopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 9 na kifungu kidogo cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu wapiga kura linahusisha Watanzania wote wenye sifa za kuandikishwa wenye umri wa miaka 18 au zaidi na wale watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2025. Aidha, uboreshaji wa daftari unatoa fursa kwa wapiga kura walioandikishwa na kwa bahati mbaya kadi zao zimepotea au kuharibika na wale ambao wamehama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine ama kuhamisha taarifa zao kufika vituoni ili kupata kadi mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwakumbusha wananchi wote kuwa zoezi hili halihusishi kubadilisha kadi za mpiga kura zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kupata kadi iliyoandikwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa kuzingatia maboresho hayo, ni watoe wasiwasi wananchi wote walioandikishwa mwaka 2015 na mwaka 2019-20 kuwa kadi zao ni halali kwa mujibu wa kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024 na zitatumika kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe na kuwatia shime waheshimiwa wabunge, kwanza kujitokeza kujiandikisha au kuboresha taarifa zenu, Lakini mbili ni pamoja na kuwahamasisha wananchi wenye sifa za kuandikishwa katika majimbo yetu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha au kuboresha taarifa zao pindi zoezi hili linapofanyika katika maeneo yao. Aidha, niwasisitize wadau wa ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri wahakikishe wanavishirikisha vyama vya siasa katika zoezi hili kwa kuwa wao ni wadau muhimu sana katika masuala ya uchaguzi.